Sister,
Leo umejua kulala
mbona umeamka mapema?
mapema. Unajua sasa saa ngapi? Watu washaenda makazini, watoto washaenda shule, saa 5 saizi.
Jana niliangalia sana TV. Kwa hiyo hadi shemeji kaondoka?
Kaondoka, kashaondoka.
Ah.
Vitafunio viko hapo kwenye kabati, chai iko hapo kwenye meza. Wewe
Sema shemeji kazingua kweli yani.
kwa nini mko mmeondoka wote au?
Hamna, si angenistua tu pale mzee angeniamsha.
Akuamshe, kwani mna issue?
Sio tunaishi kwa sababu yeye ameondoka, si ndio? Alafu yeye anajua kabisa mimi mwanaume mwenzie, si ndio? Lazima mtu unaamka asubuhi unamstua mwanaume mwenzako, mnazungumza. Mambo yanaendaje ndio unaondoka.
Kwani mliongea issue yoyote kuhusu kazi, amekuacha ama vipi akushtue? Yani sijui.
Hatujaongea short, lakini yeye mtu mzima anatakiwa ajiongeze. Sasa mtu mzima unatakiwa ujiongeze, mtu sio kwamba mtu mpaka labda ukuambiwe eti kwamba eti yule pale mwanaume mwenzio anatakiwa labda hivi na hivi na hivi. Sio sio wanaume anatakiwa tunalindana.
Vipi? Nieleweshe, maana hivi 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 mimi sikuelewi. Nieleweshe nikuelewe. Bwana sister, 1 2 3, shem nimeongea naye 1 2 3. Ukisema hivi hivi mimi nitakuelewaje au mimi nitaelewa nini? Nieleweshe ili mimi niweze kukuelewa.
Shemeji naye. Yes, angekuja tu kunistua pale angeniuliza inakuwaje nimeamkaje. Yangu anatoka tu hivyo anaondoka afu mimi sana naishi vipi sasa?
Unaishi vipi wewe? Unataka uishi vipi? Unakula kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Unataka nini kingine? Ulipi maji, ulipi umeme, ufagii, ufanyi chochote, we upo.
Wewe unafikiria kula sio kufanyaje sio nini ndio unajua kila kitu. Mtu mimi mtoto wa kiume afu mkubwa mwenzie. Sawa. Kuna vitu vingine unakuja tunalindana. Mtu sio unamkuja unaamka asubuhi unamcheki mwanaume mwenzie unamlinda hata 5,000. Eh? Sasa wewe unakuja unaondoka tu rafiki yangu unashindwa hata kuniachia mimi shemeji yako buku buku mbili rafiki yangu.
Sana kulinda nini wakati kila kitu unapata?
Napata kwani mimi nikila hapa nikinywa chai nikifanya nini basi sina hata sitakiwi hata kupata vocha.
Sasa ungekuwa unaishi peke yako hivyo vitu vipati ingekuwaje? Labda ungekuwa una majukumu huishi hapa kweli, naweza nikamtetea kwa hilo. Lakini ndugu yangu,
Hapo sister wewe nami naonaga mtu mwingine muda mwingine mtu wa maana lakini kumbe upo upande wangu bwana.
hapana. Yaani wewe usifanye hivyo.
Kwa hiyo shemeji alichokifanya unaona sahihi? Kuondoka kwanza, kuondoka tu bila hata kujua hali yangu inaenda, kwa sababu hii nyumba tunaishi ndio mimi nimekufa, unashindaje kunikuja nani?
Mimi si nitamjuza. Wewe mwenyewe unalala mpaka saa 5 unafikiri wewe unaonana na vipi? Wewe kama unataka mambo hayo, wahi kuamka uonane naye mwenyewe.
Ndio uje kumwangalia mtu.
Mimi nitamwambia kila kitu.
Shemeji kazingua bwana, kazingua. Mimi mwanaume mwenzie. Muona bwana? Mimi mwanaume mwenzie alafu kingine yuko na dada yangu. Sasa kama yuko na dada yangu mimi nafaidika nini sasa?
Nisikilize nikwambie, tafuta shughuli ya kufanya, uache kulalamika. Mtegemea cha ndugu ufa maskini, ndugu yangu. Akiba ya maneno, anayekwambia kweli anakupenda.
Sawa. Sawa, lakini kwa kipindi hiki ambako sina kitu au sio? Lazima unilinde. Au wewe ndo unataka kuniambia muda wote atakuwa nacho kitu yeye tu. Unashindaje kunilinda mwanaume mwenzio? Au ukinunua chapati, sio ukinunua maandazi, ukinunua unga, mimi nimekula ugali na maharage ndo unataka kuniambia nimemaliza. Mimi sipate hata buku buku tatu ya kucheza pool table.
Kuna watu kuanzia asubuhi mpaka jioni hawapati hiyo riziki. Wanapata mlo huu mmoja, kama alibahatika kula asubuhi asubuhi, kama alibahatika kula jioni jioni, na analala. So kulala tuna wengine wapo hadi wanaolala nje. Usiseme kwa maliza maneno.
Sister naye zamani sana.
Mimi cha kukushauri, akija bora umwambie na yeye akutafutie kazi, ujue matumizi, ujue sijui nini nini.
Mimi siwezi kufanya kazi mapema hivi.
Lakini
Sawa, lazima nijisikilizie kwanza mwili wangu ukiwa unataka kufanya kazi, nitafanya. Ila muda huu ambao sifanyi kazi, inatakiwa yeye awe ananilinda, ananiangalia. Mbona watoto wake anawapa hela za shule za kutumia? Haya, watoto zake hawa wanaweza wakafanya njaa wakaenda shule. So wanakula tu miogo mbili mbili, lakini anaweza akawagea hata 2,000 2,000. Kwa hiyo haya vitoto kama hivi vina miaka 5 mitano mitano vinapewa hela, mimi nisipewe hela kwa nini? Kwa nini mimi aninyime hela awagee watoto zake hela?
hivi unajisikia hivi unavyoongea kabisa, yani
Sasa najisikia kwani anaongea nani hapa? Shemeji anazingua, haiwezekani, subiri.
huoni hata vibaya kuongea hivyo?
Shemeji anazingua. Haiwezekani watoto zake anawagea hela tena nyingi. Watoto wanachezea tu 2,000 2,000 za shule, anashindwa kunigea mimi mwanaume mwenzie alafu na malengo na matumizi matumizi.
Akupi kwa sababu unatakiwa utafute mwenyewe hizo hela za kuchezea, za kushika, kwa sababu we ni mtoto wa kiume.
Wewe sister unaongea, yaani shemeji.
Mbali na kusema hivyo, yani wewe ni mtoto wa kiume, hutaki kulilia hela ya shemeji yako. Kwanza ni aibu, ni fedhea.
Sawa, mimi sililii.
Ni haya ninayoongea hata kumuelezea mimi nitaona aibu.
Mimi sililii.
Siwezi kumwambia kwanza.
Mimi sililii. Ila mimi ninachozungumza, sister, ninachozungumza mimi haki yangu.
Tena usithubutu kumwambia hayo mambo uliyosema hapa. Yaishie hapa hapa.
Haki yangu kwa sababu yule ni shemeji.
Haki yako vipi ndugu yangu?
Sawa? Kama anawagea watoto zake hela za kwenda shule, mimi ananinyima kwa nini? Wakati yeye ni shemeji yangu.
Wewe mtoto wake, ngoja kwanza. Wewe mtoto wake.
Si shemeji yangu?
Ah, vibaya hivyo.
Ah. Wewe naye mimi nikajua naye unanani huku, kumbe unanani unazingua rafiki yangu.
Hapana, mimi nakwambia kweli, anihudumie mimi, akuhudumie wewe, ahudumie watoto wake. Mtoto wa kiume wewe kakaangu. Sio sawa.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Ah ah, mimi nakwambia, sina ninachomaanisha. Simaanishi chochote.
Wewe unaona mtu kazingua alafu bado unamtetea mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume nini? Yeye ndio anashindwa kuzingatia watoto wa kiume wenzie. Ushaona? Yeye ndio anashindwa kuzingatia kwa sababu kama unamgia mtoto mdogo shilingi 2000, 3000 anaenda kuchezea tu shuleni wakati anakula miogo ya jelo kashiba, unashindwaje kumpa mwanaume mwenzio hata 5000? Eh? Mimi hapa niwe na shida na vocha sasa nikamwombe nani? Si anataka nifezeke. Kwa hiyo watoto zake ndo anaona vitu vya msingi sana, alafu mimi shemeji yake anaona mimi sisi tumekulinda wewe.
Kupata kwanza huo ugali kwanza shukuru, ya mambo mengine tafuta kazi mwenyewe. Ukiwa una shida ya shilingi 2-3 niambie mimi, sio sawa yeye yule aniachie mimi pesa. Akuachie na wewe pesa. Ah. Hata atakayetusikia huko nje atatuona hawa kweli hawako sawa.
Yaani mtu yote mwenye akili anajua kabisa mimi nina haki. Mtu yoyote yule mwenye akili na anayejua maisha anajua mimi nina haki.
Haki ya nini? Unatakiwa utafute chako.
Ah, changu cha nini kwa
Hakuna chochote ambacho una haki nacho hapa. Hakuna chochote. Yaani wewe unachotakiwa kutafuta kazi, kutafuta chako.
hivi?
Hizo vocha, hela ya kumpa demu wako, unatakiwa utafute mwenyewe.
Hivi yeye subiri nikwambie.
Utoe mfukoni mwako ndio ufanye matumizi yako.
Mimi kama sina haki, yeye kama tungekuwa wewe hapa labda tungekuwa tunapigana pigana kule nyumbani, tumeumizana sura yote tumeumizana umizana, angekuoa. Angekuoa. Sisi tumekutunza kiasi gani? Sawa, mimi nina haki. Yeye shemeji anatakiwa mimi anigie hela ya matumizi, sawa eh? Na mimi nifanyie mambo yangu kama anavyoagea watoto wake kwenda hela za shule, wanaenda wanakula kula miogo huko, na mimi anigie hela zangu ninunulie demu wangu, sababu anaomba vocha, mimi napata wapi vocha? Au anataka niibe? Nichome moto ndio nionekane kwamba oh, ni kwa shemeji yangu nampambania, kumbe anipendi. Mtu anipendi alafu anashindwa kuonyesha wazi. Nikitaka kukaribia kufa ndo mtu anaanza kujifanya ananipenda, watu wanaanza kuleta kilo za mchele. Sasa hizo kilo za mchele 200, 300, hayo malaki malaki mbili simnigie sasa hivi. Unasubiri nife ndio mje mnichangie. Baridi. Na mimi nikajua wewe naye ni sister yangu na nisupport na niunga mkono, unaanza kuniambia wewe chai chai. Sasa mimi chai ni kila chai na chapati. Demu wangu aje akaniomba vocha nimeshindwa kumtumia. Stress chakula chenyewe kinaisha hiki.